Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA katika South Bukusu Ward. Mimi nataka kusema hivi, tumemuona jana Lagat akisema ame step aside. Tuliambia Lagat aresign aende nyumbani, hatukumwambia step aside. Hii maandamano yote yenye sisi tunafanya, tunataka Lagat aresign akwende. Na jana ndio tumejua Lagat ndiye alipiga simu kwa OCS akaambia OCS kuna mabusu analetwa Central Police, mumufunze adabu. The same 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 OCS alifanya kazi kwa orders za Lagat. Sasa sijui kwa nini huyu mtu ana step aside. Ana step aside ama president should be fire Lagat immediately. Huyu Lagat ndiye alikuwa anajua Ojwang. OCS hakuwa anajua Ojwang. Hakuwa anajua Ojwang anatoka wapi. Alifanya kazi kwa amri ya mkubwa yake ambaye ni Lagat. Mtu ambaye wanalaumu anaitwa Mukhwana, yeye alifanya kazi kwa instruction ya Talaam. Talaam ndio CS yake, ni mkubwa yake. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, kifo cha Ojwang lazima Lagat akibebe na Lagat ashtakiwe kotini kwa kifo cha Ojwang. Two people, Lagat, Talaam. Sababu nchi hii saa hii mtu akiona ako mkubwa anaweza kufanya ile kitu yoyote anajisikia. Lazima iwe funzo kwa maaskari wengine ambao they are rock in this nini police force. The police is police service, not a police force. Sisi hatutauawa na watu ambao wanafaa kutulinda sisi wameamua kutuua. Mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, you must fire Lagat immediately. Na Lagat hatazikwa kama hajapata haki. Na mimi nataka kuambia baba ya Lagat, huyu mzee sijui huyu mzee, ningekuwa karibu huyo mzee, huyo baba ya Lagat ni mjinga sana. Baba ya Albert, not Lagat. Baba ya Albert ni mjinga sana. Baba ya Albert ni mjinga sana. Mtu tunasukuma upate haki, unatumiwa 2 million, 2 million inashinda maisha ya mtoto wako. Mimi nauliza wewe, 2 million inashinda maisha ya mtoto wako? Ati oh, rais alinipigia simu, oh, akaniambia pole, alichukua hii mzigo kama mtoto wake. Kumbavu wewe, kumbavu, na ushindwa kabisa. Joshua amepigwa risasi sababu ya maandamano ya mtoto wako akiuza mask. Tunakusaidia upate haki na unakuja unapewa 2 milioni unaanza kusema unasifu Ruto. Wewe ningekuwa karibu wewe mzee, ningekupiga mangumi mbaya sana. Tumekusaidia, tumekuchangia pesa, bado uoni. Unaona ya rais ndiyo ilikuwa ya muhimu. Wewe baba ya Joshua, ya nani? Ya Ojwang, Albert.
Mimi nataka kukuambia mzee, wachana na kamera, kaa mbali sana na kamera, tutakudiscipline. Sisi tunalia mtoto kijana mwenzetu ameuawa, wewe unafurahia 2 million. Chunga sana wewe, chunga sana, chunga sana. Mimi nataka kusema Mr. Lagat lazima akamatwe awekwe ndani. Mr. Lagat must be arrested na awekwe ndani kwa kifo ya Ojwang. Yeye ndiye alifanya hiyo kazi, kwa hivyo lazima abebe mzigo, wakiwa na Talamu, wakiwa na Amin na wakiwa na nani Kanja. Hatutakubali sisi vijana kuuawa. Tumeuawa ya kutosha. Na rais, enough is enough. Stop it. Hii damu yenye unamwaga yote, hujatosheka rais, hujatosheka. Mara uko na squad, mara uko na polisi saa hii, mara sijui. Rais hawa, hata sikuwahi ona Uhuru akiwa hivi. Wewe naona ni mnyama sana bwana. Wewe naona target tu vijana wenye hata hawana lolote. Mtu kama mimi sasa rais, naweza kukutishia nini? Sina pesa, sina bunduki, sina kazi. Unaweza tumana mimi ni uawe surely? Na siwezi kwa hata vile naweza kukutishia. Rais, wacha hizo bwana. 2027 enda tu nyumbani mzuri, pole pole. Hatutaki wewe ku hand over. Weenda mwenye ata hand over ata hand over under the constitution of this country. So Mr. President, I'm telling you, please stop killing us. Thank you very much and God bless you.